Hey guys, Mama Africa here guys. Welcome and welcome back another video guys. Today we make chapati. Leo tunaenda kuchoma chapati guys. So unaweza ukasogeza kiti chako, unaweza ukasogea karibu tupike chapati. Tunachoma chapati na Mama Africa. My name is Aisha. Kama we ni mpya, make sure una subscribe. Welcome and welcome another video. Guys, tuko juu. Nahitaji zaidi ya subscribers guys, tuendelee mpaka nimwambia, mpaka tukifika Disemba tuwe na 10K tunaweza. Nyinyi ndo timu yangu, nyinyi ndo kila kitu kwangu. Wa kwanza Mungu, mnafuatia nyie, ndo familia yangu, ndo kila kitu. So guys, you are welcome guys. Ukiona nimekosea Mama Africa, comment yako hapo, umefanyaje, umefanyaje, fanya hivi, fanya hivi. So guys, napenda sana kufahamishwa. So guys, let's go. Hapa tupo na unga wetu, unga wa ngano. Kwanza nisisahau, nimetumia unga huu hapa. You can see guys, mimi niko Dubai, kwa hiyo tunatumia unga huu hapa. Unga ni mzuri sana, unga ni mzuri vibaya, yani ni mzuri mashallah. Mwa. So tukimaliza hapo, nishakanda tayari lisali zima. Mimi nakandaga naacha unga wangu nakaa lisali zima. You can see guys. Lisali zima nimemaliza kukanda. So sasa hivi nataka nichome. So mimi nimefunika na hii shafafu naitoa. You can see, mnaona ndani ulivyokaa. Uko smart, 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 smart. Unga smart. You can see. Unaona unga? Unatakiwa uwe hivyo mlaini. So kitoka hapo niko na kidude changu cha kusukumia chapati. Nikimaliza hapo niko na kibao kama kawaida. Let's go guys. Today we are making chapati. Niko na spuni kubwa na spuni ndogo. Hii napenda kugeuzia chapati wakati nachoma, na hii napenda kuchotea mafuta. Let's go. So niko na mafuta mawili. Hii ni alizeti na hii ni samli. You can see guys, mimi napenda kumix. Zinakuja chapati ziko mwa. So mimi napenda kumix. Kama hupendi unaweza ukatumia hii peke yake. Kama hupendi hii unayo samli unatumia hii hapa peke yake. Okay? Let's go. Hapa tupo na kibakuli chetu. Tutaweka mafuta hapa, tutamix mafuta hapa. Tukisha mix mafuta ndo hapa nitachotea. Okay guys, tuko na frampen. Jamani, sina flampeni nzito. Flampeni za hapa ndo ziko hivi. Hii ndo nitachomea flampeni, ni nyepesi lakini inatokaga tu vizuri chapati. So guys, tutaangalia. Nikiwa nimekosea jamani, munikosoe na muniambie nifanye nini. Okay? Let's go. Halafu hapa kwenye hii unga wangu mimi napenda kukandia mafuta ya manini tuseme, what is this? Napenda sana kukandia maji ya uvuguvugu. Nadhani nikisema maji ya uvuguvugu, yani ya moto sio ya moto, ya baridi sio ya baridi. So yako kati hapa. Okay? Yanakuwa kati kati guys. Usiweke ya moto sana, usiweke ya baridi sana, yanakuwa kati kati, ndio unga wako unatoka kama hivi. You can see? Yani unga laini. Hata kama hujui kuchoma chapati zinakuja nzuri nzuri, you can see? Yani raha. So unaona? Nimeweka mafuta ya uvuguvugu, nikaweka chumvi. Mimi napenda kutumia chumvi peke yake. Wengine wanapenda kutumia chumvi wanachanganya na sukari, sio mbaya. Kama unapenda zi okay, kama unapenda kama Asha, okay, you are welcome guys. Mimi ndo napenda hizi za chumvi peke yake. So nikiweka chumvi, nikimaliza na kuweka maji, nikianza kuchanganya guys, naweka na mafuta kiasi, mafuta kidogo, maybe nimeweka vijiko viwili vya mafuta. Mafuta haya hapa, unaona, wengine hukandia hii samli, mimi napenda kukandia mafuta hii kupunguza harufu ya nini, ya samli. Napenda samli lakini kidogo inakuwa ina harufu sana, kwa hiyo nimekandia mafuta ya kawaida. So let's go tukate vidonge vyetu. Nizifanye kubwa kubwa kiasi ili nikule nishibe. Guys, hizi ni za kwangu peke yangu. So nikitaka kutengeneza chapati, you can see vitu vangu ndo vinakuwa hivi, madonge yangu yanakaa hivi. You can see hivyo.
Ukiona nimekosea guys, unaruhusiwa kunikosoa kwa comment section. Tukutane. Okay? Nawapenda sana familia yangu, mnanimake mimi nakuwa niko happy, so happy, very happy. Yeah. Tukate haraka haraka. Guys, make sure una watch hii video mpaka mwisho ili uelewe. So kuna mwingine anakimbilia tu kucomment na hajaelewa, hajamaliza mpaka mwisho. Mwisho wa siku mnaanza sasa kunikosoa, vingine hata nimepatia mnanikosoa. Wadogo zangu. Wanangu wapenzi, kaka zangu, nawapenda sana. So sijatengeneza nyingi sana kwa sababu nakula peke yangu. Hakuna mtu anakula hizi. Hizi hamna mtu anakula. Ni mimi mwenyewe peke yangu. Hizi nitakula jioni, saa hii nitakula. Inshallah nikiamka salama tena kesho asubuhi na mchana. Nimemaliza guys, sio nyingi. Nimetoa madonge yangu mangapi? Madonge yangu 6, nakulaga mbili mbili kama hivi. Msiseme unakula sana jamani, mimi napenda kula, napenda kula, sinenepagi tu ile sana. Ni tumbo langu, sina tumbo, lakini napenda kula jamani, napenda kula. You can see? Yes. Napenda kula kula. Napenda kula kula. So tunaanza kusukuma like this. Jamani, hii kitu yangu ni mbovu. Unamwambia mheshimiwa tengeneza hii kitu mbovu, hailiwi. Najua na hawa watu wanakuwaga wapo na watu wanakuwaga maskini. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo. Talalantan. Kuna kuwaga na ka process hapa guys. Nako kana niwekaga tu kwenye naniliu. Mimi nachoma moja kwa moja guys. Mimi sitaki zile za tena nianze kutengeneza, sijui unaweka mafuta, sijui tena unaumua. Jamani. Hiyo mimi hapana. Hiyo. Hiyo nimekataa. Sina muda wa kufanya hivyo kabisa. Sinazijua zile style zile za kutengeneza. Mtu unakuwa na mastaili kibao. Mimi nimechoka. So unaweza ukaiga haka ka upishi kananili ukakuchoma chapati ka uvivu. Kama wewe ni mvivu kama mimi, chapati unachoma kama hivi. Mara moja moja tu kama hivyo, mara moja unachoma. Wacha tuchome tuangalie. Sio lazima tutengenezage mastaili, hata kama unakula mwenyewe ujitese. Vitu vingine sio vya kujitesa guys. Mara moja tu nachoma chapati na inakuwa. So mtu anakwambia mara tena. Anakwambia mara fanya hivi, mara hizi tena zikunje hivi. Nakula mwenyewe jamani, hizi chapati sio za biashara. Wacha tuchome tuangalie zinakuwaje, okay? Na hivi nilivyochoka jamani, mtanisame. Siku nikipata time tutatengeneza style ya chapati, lakini kwa leo niliziweka lisaa zima inatosha. Sasa hapa nasukuma na kuchoma, sio nasukuma nitengeneze tena style. I can't. Ndio hiyo nani yetu ishachemka, flampeni yetu, na kaona kaka chapati aka aka aka. Hivyo. La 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 la. Inabidi munivumilie guys, nimechoka ndugu yenu, nimechoka. Wanaofanya kazi huku wanajua, yani mtu unafanya kazi mpaka unasema mbona kama vile nimesusiwa. Lakini ndio Kutafuta. Yaani hamnaga hata mtu anayekwambia pumzika, wewe ni kazi kwa kwenda mbele. Timustomu anaelewa. Yaani kufanya tu, jamani hiki kibao kinalia ngungu ndungu ndungu ndungu. Mahilua. Nini tena hii jamani? Namwambia mheshimiwa nunua kibao. Mwaka wa 4 tena huko. Nitakao nazungumza na mtu tafikiri kwako. Pengine hana pesa. Shukuru tu Mungu akikupa hela yako. Maisha yanaendelea. Sasa guys, chapati yetu tunaanza kuichoma hapa. Shida guys, sina kameramani. Inshallah nitapata kameramani atakuwa ananirekodi mnaona vizuri. Lakini kwa sasa mtavumilia tu. Mtavumilia, nikienda mnanisubiria, narudi tena mnaniona mnasubiria hivyo. Sio mbaya. Oh my goodness. Oh my goodness. Yani chapati zetu ziko mwa. Hey. Mnafanya masiara nyinyi wewe. Hati mtu mpaka aanze anakunja tena sijui mara anapiga mastaili. Ukiwa mtu hujachoka is okay, lakini kama umechoka, fanya kama mimi tu hivyo. Maisha yananiana na wewe. La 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 la. Huku tunapiga story guys, wakati chapati zetu zinaiva hapa huku tunapiga story guys. Wasichana mnaokuja kufanya kazi huku tunapiga na story, sio mnapika tu. Mnaokuja kufanya kazi huku guys, zingatieni sheria za huku. Mzingatie sheria za huku na mjue nini kimewaleta huku. Watu wengi sana wanakuja huku. Unaona, watu wengi sana wanakuja huku, tunapiga story huku tunachoma chapati, sawa? Wanakuja huku kufanya kazi, unakuta msichana anadanganyika tu na mwanaume kama ni bosi wake au ni mtu wake wa nje, wamekutana online, unaenda. Guys, kuna mambo mengi. Sasa hivi binadamu wamebadilika. Binadamu wamebadilika, either uende kule akugeuke akuue, au uende kule upatikane akupatie mimba. Sasa unafikiri wewe umetoka kule una maisha magumu. Ndio maana nawaambia mnaotaka kuja kufanya kazi huko, hakikisheni mmemaliza kabisa mambo yenu. Kama wewe unapenda wanaume, fokonyoka huko kwanza Afrika, ufokonyoke. Ukishachoka huku tunakujaga watu ambao tumechoka wanaume. Unakuja unafanya kazi. Lakini sasa ukija huku na mawili, unataka mwanaume na kazi pia. Mtaka mawili, mmoja umponyoka au yote umponyoka, mtaka yote kwa pupa. Unaona guys, watu wanaenda kule nje wanapatiwa mimba na au magonjwa. Unapatiwa magonjwa, mtu umerudi, umekuja huku mzima, unaondoka tena huku kurudi nyumbani na magonjwa yako. Jamani, wanawake, hebu tujithamini. Jithamini mwili wako, sio kila mwanaume tu atakufunua funua. Haya, umeshapata mimba sasa, tukatai. Ukipata mimba yule bwana anakukimbia kwa sababu naye mwenyewe yupo kwenye nchi za watu. Hatuwalaumu hao wakaka. Wengine wanapata mimba labda na wanaume wa kwetu, wanapata mimba na wanaume ambao labda nchi zingine. Sasa huyu mwanaume hata kama akiwa kwenye nchi yetu atakukimbia kwa sababu ni makosa kisheria, ni makosa. Unaona? Yaani hizi nchi za wenzetu kufanya zinaa ni makosa makubwa sana.
Ndio tunajua kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi, zinaa ni dhambi kubwa sana. Unaona, sasa wenzetu ukishafumwa na hiyo dhambi hiyo, mtihani wake ndugu yangu ni huruma sana guys. Kwa hiyo jamani, mkija kufanya kazi huku fanyeni kazi kama dada yako hapa nafanya kazi mimi hapa sasa hivi nimefunga mapaja yangu mwaka wa 4 huu. Mapaja yangu nimeyabana mpa. Sihangaiki na mwanaume wala hata sifikirii mwanaume. Nikirudi nyumbani sasa nakaa mwenyewe, akili yangu inatulia, kama nina mwanaume wangu, kama nina mume wangu, haya maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea, yani hivi vitu viko tu, vipo tu mpaka uzeeni watu wanavifanya. Mungu akikupa umri mrefu mpaka uzeeni vipo. Unafanya mtu mpaka unachoka. Lakini sasa ukija kufanyia huku, can you imagine mtu umepata mimba, umezaa mtoto huku, mtoto huwezi kuruhusiwa kutoka naye huku upeleke Afrika. Mamnu. Haiwezekani kabisa kuchukua mtoto umemzaa huku umpeleke Afrika. Unaona, ndio maana unakuta wale watoto ukishamzaa huku anachukuliwa anapelekwa sehemu ya kulelewa watoto. Jamani, hiyo ni huruma. Kwa nini utupetupe vizazi vyako kiasi hicho? Unarudi nyumbani unaacha mtoto huku, hauruhusiwi kupita naye sehemu yoyote. Wadogo zangu, hebu jamani jiheshimuni kwanza. Mjaribu kujiheshimu, hata wanaume wenyewe watawaheshimu. Wanaume ndo wale wale tu, hakuna hawabadiliki, ndo wale wale. Mwanaume siku zote habadiliki, ndo yule yule. Unaona? Tofauti na enzi za wazazi wetu. Wanaume wa siku hizi hataki majukumu, hataki chochote. Akishakupa mimba tu mwenyewe analala mbele. Anajua ishakuwa jau. Anakuacha mchana kweupe, unahangaika maskini ya Mungu. Sasa unalia, uanze kulia kwenye mamitandao, hii si ni aibu? Baneni mapaja yenu au fungeni mapaja. Kuuzauza vinembe huko hairuhusiwi. Kama unataka kuuza kinembe, kaa huko kwa Afrika. Kaa uza we, ukishatoka sasa. Nawaambia kila siku ukitaka kazi huku niambie nikutafutie kazi. Lakini sasa wewe umemaliza mambo yako, sio unafika tena huku unaanza kunisumbua, unitia aibu, mara umetembea na bosi, mara kwanza wenzetu ukikamatwa, mnasikia ndugu zangu, ukikamatwa huku umetembea na bosi unakufa. Yaani wanakuua kabisa. Guys, oneni chapati zinavyoiva. Angalia chapati hiyo. Si lazima uanze maprocess mengi. Angalia chapati hiyo. Kama vile ina hamira, kumbe haina hamira. Yaani ni tamu. Hey, guys. Leo nita enjoy. Alafu unajua nakula na nini? Nakula na maziwa. Mimi napenda sana maziwa. Maziwa mtindi. Na maziwa yangu ushaweka kwenye friji. Nitaweka sukari kwa mbali. Sukari kwa mbali. Nitakukaribisha ndugu yangu sijali. Mimi kwa kweli kuchoma chapati nisiwafiche. Mimi ni mvivu. Process zote nazijua. Nazijua process zote, lakini sasa ile nianze kukunja, nitengeneze, nitie mafuta, nikunje kunje, nimalize tena nije nianze kusukuma. Saa ngapi nakula? So ndugu zangu, ukitaka kazi kuja kufanya kazi huku sio vibaya, alafu pia sio mtihani mkubwa kiivo. Watu wanasema kukaa nao watu kazi, hapana, ni kawaida. Kila mtu kukaa naye inakuwaga ni ile mwanzo inakuwa ni shida, lakini mnavyozoeana anakuchukulia kama familia yake, anakuchukulia yani, yes, kuna utofauti kidogo, but kuna vitu vingine unaona kabisa huyu mtu kashanizoea kama familia yake, unaona.
Leo utafanya tu kazi kama mtu upo kwenye familia. Hivyo ndio inavyokuwa guys. Kikubwa tu uwe na heshima ya kuheshimu mtu unayekaa naye. Usiwe mwizi, usiwe muongo. Huko hawapendi uongo, hawapendi wizi, kudokoa dokoa vitu. Umeona huku pesa zinazagaa unachukua. Usifikiri wamezisahau. Wanazijua hizo. Wanazijua. Alafu pia kuna makamera. Kuja kufanya kazi wapenzi, kufanya kazi tu kwa moyo mmoja. Ukimaliza mwenyewe unarudi zako nyumbani. Kaka, ulichokipata shukuru Mungu, ulichokikosa napo shukuru Mungu. Si mtu kila mtu anayekuja huku kila siku nawaambia, si lazima ufanikiwe. Unaona? Guys, yaani ukitaka kujifunza mambo mengi, mimi naongea ukweli. Njoo hapa kwa chaneli yetu, Weka maoni yako hapo, nini kinakusumbua tunakiweka mezani, tunakizungumza. So ndio hivyo ndugu zanguni. Ukija huku kufanya kazi uwe tu na ile respect ya bosi wako na hofu ya Mungu cha kwanza, swali, sali. Na maisha yanaendelea. Au sio ndugu zangu? Mimi nawapenda sana, mnazidi kunisupport. So guys, nataka tukimaliza hapa tuangalie chapati zetu zimekaaje, nitakata alafu niwaonyeshe, okay? Don't worry. Tumebakiza mbili. So hizi zinaitwa Chapati Express. We! Mara moja ushamaliza. Sio unatengeneza tena uanze kukunja kunja, uweke sijui rozi, uweke hivi, uweke mafuta. We Mungu wangu, siwezi ndugu zangu, mtanisamehe jamani, ni mvivu. But nikija kuwa nyumbani tutatengeneza, tutachukua muda tutatengeneza, kwa sababu na zenyewe sio kazi sana. Tutatengeneza tu. Sawa guys, muendelee kuniombea nirudi nyumbani salama, na mimi nawaombea pia. Yaani muendelee kusubscribe guys. Subscribe tufike 10K. Siku hiyo tutafanya birthday, hata tukila wali, tukila sijui kitu gani, birthday tutafanya. Hiyo lazima. Hiyo birthday ya kufika 10K tutaifanya guys. Lakini hata hivyo tumetoka mbali. Si rahisi. You people, si rahisi wallahi. Mmejua kunionyesha upendo. So mnaona guys sasa. Hivyo ndo nimwambia jamani, mkija kufanya kazi fanya tu kilichowaleta. Tena utakaa kwa amani sana. Hawa watu sio watu wabaya watu wanavyosema. Anyway, kuna watu wabaya kama kwetu Afrika, kuna wabaya, kuna wazuri. But si wote. Hiyo nakataa, sio wote. Wako baadhi. Tumebakisha chapati moja guys, alafu niwaonyeshe jinsi zimetoka. Sina kameramani, mtanisamee. Kwa hiyo siwezi kutoa, alafu na rekodi kutumia tu simu, nitoe hapa nikaiweka hapa, mtakuwa mtawachanganya. So mmeshaelewa nini kinafanyika, ni chapati. Guys, like this guys, we are make chapati. Yeah. Nimechoka sana wapenzi leo. Yanitoka nimeamka saa 12. Saa 12 hiyo nikapumzika saa 7. Saa 7 nikatoka hapo nikaanza kufanya kazi guys mpaka saa hii. Yaani kazi za huku. Hey, acha.
Kazi za huku mnaozijua guys. We ukiwatch hapo tu niambie, Mama Africa na watch kutoka sehemu fulani, I'm from where, I'm from where, kila mtu aseme country yake alipo guys. Napenda nijue mnaniwatch kutoka wapi. But mimi niko Dubai. Bado kidogo nawaonyesha, kidogo nawaonyesha, kidogo nawaonyesha. Tidi tidi. So life ndio hiyo guys. Life ndio hii guys. Mimi guys napenda chapati sana, but nakuwa napunguza kwa sababu chapati usile sana zinakuwaga zinaweka si nzuri yani kwa afya, but yeah, kwa mwezi natengenezaga hata mara mbili, maisha yanaendelea. Tengeneza mara mbili chapati na maisha yanaendelea. Sawa guys. Ya mwisho hiyo tunakuja kuona mapishi yetu yametoka vipi, mwenye komenti yake, mwenye maoni yake. Kibao ndo hichi. We are finishing guys, we are finishing. Yes, hiki ndo kisukumio chetu like this. Oh my goodness, kizuri yani unateleza like this. Oh my goodness. Wa he, silaha iliyoje. Na njaa guys, mchana sijakula kabisa, sijakula wapenzi. Halafu mkaribie mezani tu tule. Mambo ni matatu tu, mambo ni mawili tu. My chapati, we are make chapati guys. Hii ndo life ya Dubai. Nimemisi ugali. Much missing ugali. But Mungu anasaidia. Nimisi ugali lakini sijaupata. Ukitaka ununue online basi online no. So guys, chapati zetu ziko ready. I want to show you. Oh my goodness. Oh la la. Chapati ziko mwa. Chapati ziko mwa. Wacha tutoe hizi ndude zetu. Now we are finishing. Now we are finishing. Tumemaliza guys, kibao ndio hichi. Kiflampeni ndio hichi kinatoa moshi hatari. Oh my goodness. Mimi napenda chapati zangu zikae hapa kwenye foil kwa sababu napenda nikishamaliza kuchoma nazifunika hivi zinakuwa laini. Mimi napenda chapati laini. Unaona? Ni laini kwa sasa hivi lakini napenda ziwe ule umoto, ule mvuke, ule zizidi kuiva. So guys, we are finish our chapati. Hizi ndio chapati zetu, you can see guys. Unaona chapati zilivyokaa? Unaona guys, zina nini zenyewe? Sio lazima uanze process ndefu. You can see guys. Ngoja nikate moja muone. Unaona chapati? You can see? Kama zile tu za kukunja lakini hizi hazi, yani si unaona? You can see.
Naona chapati hizi sisi laini guys, na sijaweka process yoyote ya kukunja. So guys, make sure you are subscribe guys, subscribe and comment guys, nitakuwa nawaletea vitu vizuri. You can see my chapati. Angalia chapati zetu ziko tayari, ziko ready kwa kula. Oh my goodness. Oh, you can see eh? Chapati ona zilivyochambuka. Nani kakwambia mpaka ufanye maprocess mengi eh? Zinachambuka zenyewe. So guys, make sure una watch video na una comment, una like and share hii video. Make sure una subscribe. Bye bye. Tuonane another video. Okay? Bye bye.